This is a BMTV.
Mkipata fursa, naomba mmuulize Zitto Kabwe ni nini kilimkimbiza Chadema, naye alivyoondoka Chadema alisemaje? Kumbukumbu na maneno yake hayatafutika, yataendelea kuwepo katika akili za Watanzania miaka yote. Hivi Lema, unajua nini kilimuondoa Zitto Kabwe Chadema? Hivi unajua uhusika wako? Hivi unajua alifanywa nini? Kama hujui, ukae kimya basi. Usiwaguse watu wenye akili kubwa kukuzidi wewe, utafedheheka. Mimi nakumbuka aliyofariki Mheshimiwa Chacha Wangwe, kifo chake kilikuwa na utata mkubwa sana, na mkakaa kimya na kuipisha serikali ifanye uchunguzi. Na kwa kuwa mlikuwa mnahusishwa kwenye hicho kifo, mlinyamaza kimya. Na dereva wa Chacha Wangwe ni rafiki yangu yule aliyepata ajali, akapelekwa mahakamani, akahukumiwa miaka 2. Lakini mnajua yule dereva alikuwa ni msaidizi wa nani kwenye chama chenu. Katika tukio la Chacha Wangwe mlisubiri serikali ifanye uchunguzi, mlisubiri mjue nini kimesababisha hivyo. Labda nikuulize Lema, mbona kwenye kifo cha Mzee Ndesamburo hamkupiga kelele kuuliza uchunguzi? Au kwa kuwa Mzee Ndesamburo alifariki akiwa kwenye mikono yenu? Lakini sisi hatukutaka kuhoji kwa sababu hatuwezi kuhusisha kifo cha mtu, kifo cha kiongozi aliyeleta heshima na matukio ya kipumbavu. Lakini kwa kuwa na nyinyi mmeanza kupekenyua matukio ya kipumbavu, basi naomba tuwaulize Lema na wenzako, tambueni mlimkamata mlinzi wa Dr. Slaa. Mlichomfanyia anajua yule mlinzi. Lakini itafika wakati tutamuomba aje aseme, azungumze yale mliomfanyia, na aseme unajua nini kinaendelea katika vikao vinavyofanywa usiku kucha kuhusiana na kuratibu matukio mbalimbali. Ila mimi naombi kwa serikali sasa, nimebaini hii mikutano na waandishi wa habari mnayoifanya ni sehemu ya nyinyi kuendelea na mikutano yenu ya kampeni za kisiasa. Kwa sababu leo kama unaitisha press conference ambayo inamjadili Jerry Muro, Jerry Muro ambaye unamtolea hoja ambazo zote nimezijibu, hoja ya promotion, Lema nimekuonyesha tuzo ambayo nilipata kama promotion ya kutosha katika maisha yangu. Hoja ya mimi kushabikia vitendo, kushabikia ndoa za jinsia moja ili nipate kula, hoja ambayo nimeijibu, nimekwambia hebu tazama huko ndani kwako, unao wale dada zako wawili wale, kwa nini unawashabikia wao? Sasa tumebaini.
This is a BMTV.